Kwa shukrani uliotusimisha wana Kibaha, huyu ndio mchezaji ambaye tunakupa sisi wana Kibaha. Rais wa Yanga. Hatuna ng'ombe, hatuna hela wana Kibaha, ila tunakabidhi Juma Popo atuwakilishe sisi wana Kibaha popote pale ambapo unahitaji mashindano, unahitaji Yanga ishinde, Juma Popo yuko mikononi mwako.
Makofi kwa Juma Popo. Makofi kwa Sekeli.
Sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote ndugu yangu.
Sema kitu kijana. Nafasi haijirudii mara mbili. Juma, tuliza pressure, ongea vizuri. Tulia hapo na wewe hapo. Hatumtaki.
Hapo utakaloomba limeisha.
Kwa hiyo aende mpaka timu kubwa ije, aanze mazoezi pale tarehe 26 anacheza. Pesa bana.
Bwana Sekeli, uko vizuri?
Niko alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Uko safi?
Niko vizuri. Unaona nini ngangali?
Umempeleka kwa engineer.
Mchezaji wangu kwa sababu mimi ni meneja, unajua mimi napenda vitu vizuri. Nikasema engineer sikuja hapa akaondoka mtupu. Kwa hiyo nikasema nimtafutie mtu ambaye yeye mwenyewe atafurahia. Nimeona zile makorokocho, nimeona amepiga pasi zile kauta tumeziona. Kwa hiyo niseme yuko mchezaji hapa. Yeye anasema kwa hiyo engineer ameshukuru na amesema kweli asante kwa Kibaha. Tumempa, hatuna ng'ombe, hatuna magari, hatuna uwezo. Tunampa mchezaji huyu sisi wana Kibaha.
Bwana uko vizuri?
Safi.
Uko safi?
Safi.
Bwana, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Bwana, umepelekwa kwa engineer pale, amekuambia neno gani ambalo umeondoka nalo?
Injinia kaniambia nijiandae kwa sababu kwa mashindano Yanga anacheza kesho tarehe ngapi? Tarehe 26. Kwa kaniambia nijiandae na sisi katika kesho kesho kutwa nikafanya mazoezi na timu. Kwa sababu katika mashindano nitakuwa mmoja wapo. Nitakuwa nitajumuika nao eh.
Umejisikiaje?
Kwangu nimejisikia kidogo furaha, kidogo nimejisikia furaha, kidogo naona kama malengo yangu yanaanza kutimia. Ingawa bado naona njia moja hapo hiyo.
Ilikuwa kama ni mechi ya bonanza tu leo, lakini watu wengi kule nje walikuwa wanasema Juma kakamia. Wengi sisi tulikuwa tunakuita jezi namba 7. Yule namba 7 mbona kakamia? Ulikuwa unaonesha nini leo?
Da, mimi kwangu nilikuwa kama ndo njia sababu huwezi jua nani anakuangalia. Alafu katika hizi mechi huwezi kutokea mechi kwa wanacheza hizi huwezi jua nani anakuangalia. Tuko watu hapa kuja watu wengi hapa. Sasa mimi nikacheza hizi watu kuna huwezi jua mafanikio yako yapo wapi. Sina cheza tu mpira. Kwa hiyo nimeonyesha uwezo wangu basi ndio hivyo.
Walikuwa wachezaji wengi wa Combine, walikuwa wengi kutoka ligi kuu, wengine wanacheza nje ya Tanzania, wengine wanacheza nje ya Afrika. Umejifunza nini kucheza mechi na wachezaji wa aina hiyo?
Sasa hii hata mimi mwenyewe nimefurahi sana kucheza na watu kama wale ambao kidogo wamenizidi age. Pia wamenizidi katika mpira. Kwa hiyo najisikia furaha kwa mimi nacheza na mtu fulani hivi kanizidi kitu fulani, ngoja nijifunze kitu fulani. Kwa hiyo nimekaa pale nje, mwanzo nimeingia kipindi cha pili. Kwa hiyo nimekaa pale nje nimeangalia hivyo, kwa hiyo nimeingia nimeonyesha kidogo uwezo wangu.
Kulikuwa na ugumu au urahisi wa namna yoyote kucheza hii mechi ya leo?
Amna kukupo hakuna ugumu sana, pia una urahisi sana kutokana na sio kukamia kwa sababu hali ni bonanza tu. Kwa hiyo mtu unacheza kutokana na unaonyesha tu uwezo wako kwa sababu hamna tunachogombania hapa. Hadi kuonyesha tu kipaji chako basi hivyo.
Wana Kibaha wamempa Juma Kibaha mabegani, waambie wana Kibaha.
Mimi kama mimi mtoto wa Kibaha siwezi kuangusha. Mashabiki zangu kama wamenisupport ipo na baba zangu kanisupport hapa. Kote napoenda veshi mimi nitapambania. Kibaha nimebeba mimi veshi nitapambania. Kote napoenda mimi nitapambania Kibaha yangu. Mimi ndo mtoto wa Kibaha nitapambania Kibaha yangu hivyo. Nitasupport.
Wako wachezaji ambao walitoka kwenye michezo kama hii, wewe unaona hii ni fursa kwako kwenda kusogea mbele?
Sahihi. Fursa moja hapa blaza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani blaza.